Nataka tuende katika kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango wa 22 mstari wa 21 mpaka 29. Amen.
Tusome neno la Bwana. Biblia inasema, mjue sana Mungu ili huwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako. Nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo watakapokuangusha utasema, kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa.
Amen, amen. Tumshangilie ndugu yetu kwa makofi. Amen. Bwana asifiwe. Ninanena kuhusu kumjua Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Kumjua Mungu zaidi. Tunajua kila mmoja anamjua Mungu. Wa ulimwengu wanajua Mungu yupo. Wasiookoka wanasema kunaye Mungu. Tofauti yetu na wao ni kwamba tumemjua kwa viwango. Bwana asifiwe. Tumemjua zaidi ya vile dunia inavyomjua. Tunamjua zaidi kuliko vile watu wasiookoka wanavyomjua. Mjue Mungu zaidi. Hebu mwambie jirani yako, mjue Mungu zaidi. Mjue Mungu zaidi. Maana kumjua Mungu zaidi ndizo chanzo za mafanikio. Kumjua Mungu zaidi ndizo chanzo za kupata mema. Kumjua Mungu zaidi ndizo chanzo za kutimitiwa hoja za moyo wako. Kumjua Mungu zaidi, hizo ndizo chanzo za kufanyika mtumishi. Kumjua Mungu zaidi, hizo ndizo chanzo za utajiri. Kumjua Mungu zaidi, hizo ndizo chanzo za kupata uzima wa milele. Shangilia Bwana. Kumjua Mungu zaidi inakusukuma mara ambapo unaona uwezi, unaweza, kwa sababu unamjua zaidi. Kumjua Mungu zaidi inaongeza tumaini ndani yako. Kumjua Mungu zaidi inajenga imani yako na Mungu unayemjua zaidi. Bwana asifiwe. Ukimjua zaidi hauhitaji maji wala chumvi, unamjua zaidi na yeye unajua anajitosheleza, hana nguvu kutoka kwingine, yeye ndiye mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Mshangilia Bwana Yesu kwa makofi. Ayubu akiongea na ulimwengu wakati huo na wakati huo, uelewe Ayubu Katika mema, alikuwa katika dhiki, maana alikuwa mgonjwa wakati huu, maana alikuwa ana watoto lakini walikuwa washakufa. Kwa hivyo Ayubu alikuwa hana mtoto wakati huu ambao ananena habari hizi. Bwana asifiwe. Sijui uko hali gani wakati huu, sijui unafikiria nini wakati kama huu, sijui ni nini ambazo kinaweza toka ndani yako wakati shetani amekusukuma ukutani. Bwana asifiwe. Mjane anaweza akashauri mtu aliyefelewa na Bwana jana, kwa sababu alipitia na akawa bado ana matumaini ya maisha. Mtu ambaye si mjane kwenda kutia mjane moyo inasukua muda, maana mjane anaona huyu ni kunisekerea, ananiambiaje kuishi peke yangu itawezekanaje? Na yeye bado ana mume wake na wanaishi vizuri. Kisha masaa yakiendaenda anasema bwanangu yuko karibu kutoka kazini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mjane anaweza mshauri mjane mwingine. Kwa hivyo mjane ana neema ya kusikilia mjane mwingine. Bwana asifiwe. Mtu aliyepitia anaelewa njia ya kutokea aliyotokea nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ayubu akiongea habari ya kumjua Mungu zaidi, anaelewa sina watoto na nilikuwa nao, anaelewa nilikuwa tajiri na saa hii mimi ni masikini hata wa afya. Bwana asifiwe. Akawa ameishiwa, watoto wamekufa, ng'ombe zimekufa, punda zimekufa, farasi zimeenda, ni yeye tu na hana afya. Watu wamemkataa, yuko peke yake hapa. Habari anazozinena ni habari za mtu mwenye matumaini ndani yake. Yeye anaelewa kumjua Mungu zaidi kuna mema baadaye. Yeye anaelewa kumjua Mungu zaidi ndicho chanzo cha ushindi. Kwa hivyo anajua, kwa sababu ninamjua Mungu huyu hataniaibisha, kwa sababu ninamjua Mungu huyu hataniacha, kwa sababu ninamjua Mungu huyu hatanishindania. Bwana asifiwe. Ndiposa anasema mjue Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Wakati huu hana amani, lakini anamjua Mungu zaidi. Hata kama hauna amani ndani yako kwa sababu ya mambo ambao haikuenda vile ulivyokuwa umepanga, mjue Mungu zaidi, utakuwa na amani. Amani itarudi. Bwana asifiwe. Nasema ukimjua Mungu zaidi ndipo utakapokuwa na amani. Watu wengi wanakimbilia kutafuta amani wakati hawajamjua Mungu zaidi. Wengine wanakimbilia kuingia katika ndoa na wanang'ang'ana kuomba wakati hawajatafuta kumjua Mungu zaidi, hautaiweza. Wengine wanang'ang'ana kutafuta utajiri wakati hawajang'ang'ana kumjua Mungu zaidi. Huo utajiri utakuua. Tafuta kumjua Mungu zaidi, ili mema yakikufuata utakuwa na nguvu ya kuishi na utajiri hautakuanguza, hautakuwa mserati wa kutaka kupita na kila mmoja unayemuona. Bwana asifiwe. Wajua ni kwa nini matajiri ni waserati wakubwa? Kwa sababu walipata utajiri bila kumjua Mungu zaidi. Sasa shetani ndiye anaye watawala.
Bwana asifiwe. Wanawake ni 10 Kilifi, Mombasa ni 10, Malindi ni 5. Kwa sababu walipata mali bila kuwa na Mungu wanayemjua zaidi. Bwana asifiwe. Wengine tumekawia kawia kubarikiwa na utajiri kwa sababu hatujamjua zaidi. Mungu wetu ni wa Bwana asifiwe, lakini zaidi bado haujamjua. Mjue Mungu zaidi ili uwe na amani. Bwana asifiwe. Ukimjua zaidi mama, hata kama mzee hajaokoka, akitazama mienendo yako, akitazama vile unavyomuongeleza, atatamani kumjua huyo Mungu wako. Na wakati anapotafuta kumjua huyo Mungu wako, ndoa itakuwa na amani, nyumba yako itakuwa na amani. Bwana asifiwe. Injili unaweza ihubiri kwa njia nyingi. Pale nyumbani hahitaji kuambiwa Bible inasema, Biblia inasema. Mume wako anamuhubiria kwa matendo na anaikubali Injili. Lakini unapomjibu madharau, anasema ni kanisa gani hii? Ni Mungu gani huyu? Unamwaibisha Kristo. Bwana asifiwe. Akija juu, wewe uwe chini, msikutanie huko juu. Akikujibu vibaya, mjibu vizuri kwa neema. Akikukwaza usimuonyeshe amekukwaza saa hiyo, ngoja hapoe. Bwana asifiwe. Mjue Mungu zaidi ili uwe na amani. Bwana asifiwe. Ndiposa nikakwambia kumjua Mungu zaidi ni chanzo za mafanikio. Kumjua Mungu zaidi ni chanzo za mema. Bwana asifiwe. Mjue Mungu zaidi ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa sababu ya kumjua zaidi, hautang'ang'ana kutafuta mema, mema yatakutafuta. Hautakang'ana kutafuta fedha, fedha zitakutafuta. Hautang'ang'ana kutafuta afya, afya ni sehemu yako, maana umemjua zaidi, mali inakutafuta. Mjue Mungu zaidi ili uwe na amani. Bwana asifiwe. Ndiposa maandiko yanasema ukimpata Kristo umepata vyote. Bwana asifiwe. Ukimjua zaidi vyote ni vyako, maana vyote vilivyo vyake vinapandilika kuwa vyako kwa sababu umemjua zaidi. Bwana asifiwe. Ayubu anatutia moyo, anatuonyesha hata kama mambo hayaendi sawa, endelea kumtafuta, kumjua zaidi. Hata kama biashara haziendi sawa, usibabaike, endelea kumtafuta, kumjua zaidi. Bwana asifiwe. Ili uwe na amani, ili mema yakuingie, ili mema yakufuate. Bwana asifiwe. Ayubu alikuwa amejaa, lakini kwa sasa hana kitu, lakini anaye Mungu anayemjua zaidi. Hata mke wake alipokuwa kinyume na huyu Mungu wake, Ayubu alimwambia, wewe umenena katika kama wale wanawake ambao ni wapumbavu. Huwa unanena, lakini leo umenena kama mpumbavu. Maana alimjua Mungu wake. Ushauri wake huyu mama haukuwa wa sawa, alikuwa anatumiwa na Shetani, lakini Ayubu alikuwa anamjua Mungu wake zaidi ya mali.
Alikuwa anamjua zaidi ya pesa, alikuwa anamjua zaidi ya vitu vyote. Yaani yeye anasema mjue Mungu zaidi, zaidi ya afya. Bwana asifiwe. Afya imedhoofika, lakini mjue Mungu zaidi. Hali si sawa, lakini mjue Mungu zaidi. Mambo hayaendi, lakini mjue Mungu zaidi. Asubuhi ya leo Mungu amenituma nikwambie, umtafute kumjua zaidi. Wachana na wanadamu, mjue Mungu zaidi. Wachana na wale wanaokupiga vita, wewe mjue zaidi. Wachana na wale wanaokuambia ueleweki, wewe endelea kumjua Mungu wako zaidi. Bwana asifiwe. Wakati wa vipimo ndipo watajua hakika ulimjua Mungu zaidi. Wanadamu si wakamilifu. Usitafute kujua aliye mwema na aliye mbaya. Tafuta kumjua Mungu zaidi ili uishi na amani, ili uishi na furaha, ili mema ya kufuate, ili mema ya kutafute. Unachokihitaji kiko katika yeye, unachokiendea kinapatikana ndani yake. Unahitaji kuolewa, kuolewa kunapatikana ndani yake. Unayetafuta kununua gari, gari linapatikana ndani yake. Unayetafuta kazi, kazi ndani yake zinapatikana. Mshangilie Bwana. Tafuta kujua utajiri unatoka wapi, utaelewa unapatikana kwa Mungu. Tafuta kujua afya inapatikana wapi, inapatikana katika Mungu, kwa wale wanaomjua zaidi. Watu kwa sababu ya kutokumtafuta kumjua zaidi wanadanganywa na vitambaa. Watu kwa kutokumjua zaidi wanatafuta vitu vinavyoonekana na macho. Unaenda kupewa kitambaa kilichopigwa picha ya mtu, unatafuta kumjua huyo mtu. Niko hapa nikushauri, tafuta kumjua Mungu zaidi ili uwe na amani, ili mema ya kufuate. Kitu kinachosumbua wanadamu wa sasa ni vitu viwili: amani. Sina amani na mke wangu, naenda kwa pasta fulani akaniombee. Sina amani katika moyo wangu, waenda kupewa maji, kisa si kupewa ni kuusiwa. Waenda kusiwa na mafuta na chumvi. Kitu sabiri ni mema. Biashara yangu imerogwa, ni lazima nikatafute meza ya Bwana nipewe yale maji ili nimalizane nao wachawi wanaoroga biashara yangu. Haujarogwa na mtu. Nasema biashara yako haijarogwa na mtu. Pandisha kumjua zaidi yao. Tafuta kupandisha kiwango zaidi yao. Bwana asifiwe. Mnasumbuana na waganga kwa sababu mko level moja. Bwana asifiwe. Majini yanakusumbua kwa sababu uko anga yake ya chini. Uondoke katika hiyo anga ya chini, upandishe viwango, wawe chini uwe juu. Ukitembea unawakanyanga. Yesu akasema mtakanyanga nyoka, mtakanyanga na inge, hamtakanyanga mkiwa level moja, utakuwa juu yao. Bwana asifiwe. Rebo za majini, mapepo na magonjwa ni za chini chini. Sisi ni watu wa juu.
Viwango vyetu ni vya juu. Tunamjua Mungu zaidi ya wale wanaosema Isa mbi Mariam, wanamjua kama mtoto wa Mariam. Tunamjua zaidi. Bwana asifiwe. Tunamjua zaidi ya kuwa ni mtoto wa Mariamu. Tunamjua zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Tunamjua zaidi ya maisha ya hapa duniani. Tunamjua zaidi ya maisha haya. Bwana asifiwe. Tunamjua zaidi ya hiyo. Kwa hivyo mali ya dunia usitafute, yatakutafuta. Kwa hivyo mema ya ulimwengu hautaitafuta, yatakutafuta. Ukimjua zaidi, mema ni sehemu yako, baraka ni sehemu yako. Watashindana na wewe, hawatakuweza. Hautaomba maombi marefu, maana maombi ni mtindo wako. Bwana asifiwe. Kuna msemo unaosema udongo wa ardhi ukauliza chungu kile cha kupikia, inaitwa chungu au ni nyungu? Udongo ukamuuliza chungu, mbona mwenzangu unaishi maisha ya juu? Mara umewekwa kwa kichwa ya mama, mara umewekwa kichwa ya mwanamume. Ulifanya nini mpaka ukajipata hapo? Ni swali lililoulizwa na udongo. Na ujue chungu kimeumbwa katika huu udongo, lakini udongo unashangaa, huyu alifanyaje huyu? Mbona ang'ang'ani? Chungu kikamwambia udongo, nilipitia mengi. Bwana, hebu mwambie jirani yako, kukua kuna mambo. Kukua kuna mambo. Chungu kikamwambia ardhi ambao ni udongo. Udongo unalalamika, mimi ninateseka, ninakanyangwa na viatu vya juu juu na viatu vya chini chini, wenye wana viatu wananikanyanga. Ulifanyaje mwenzangu? Mbona wapepo juu juu? Chungu kikamwambia udongo, nilipitia mengi. Hey, nilipitia mengi. Udongo kauliza ulipitia yapi? Chungu kikamwambia udongo, mwanzo nililetewa njembe, wacha nikatakatwe. Nikakatakatwa, nikafanywa matope, kisha nikafinywa, kisha nikafinywa, nikatengenezwa kindunde tu hivi, kisha nikawekwa kwa moto. Ndiposa unaniona nina pepo juu juu. Nataka nikwambie, ukitaka kuwa kama baba yako, kubali kupitia jembe, ukubali na kufinya vinywangwa, ukubali na kuwekwa kwa moto. Ukichomoka hapo, watasema nyota hiyo, watasema naenda mbali, alivumilia mengi. Nataka nikutie moyo mwenzangu, usihame kanisa, vumilia jembe, unatengenezwa. Yeah. Unatengenezwa. Nasema unaumbwa kitu wewe. Nasema unafanyika kitu wewe. Nasema vumilia huu moto. Nasema utasomoka dhahabu. Nasema watakutamani. Shangilia Bwana. Vumilia. Nasema vumilia. Au nisikii? Nasema vumilia. Vumilia hali hiyo ulio nayo. Unachomoka kitu. Unaviona rahisi. Kama ni kuhama tungehama kitambo.
Hey. Nasema kama ni kuondoka, hata hii baa singeiona hii. Lakini Mungu wa baba yangu akanisikiria, akaniambia vumilia hilo jembe linakutengeneza kitu. Akaniambia vinyilia kufinywa finyangwa unafanyika kitu. Nikajisikia nimewekwa katika moto, nikaambiwa vumilia hapo katika huo moto unachomoka dhahabu. Ah! Yoyote aliyeenda mbali, muulize alipitia mangapi. Muulize tu, ulifika fikanje hapa? Atakuelezea, atakuambia niliponea kuiacha mimi imani, lakini nilipotopoa ndiposa unaniona niko hapa. Kama ni kuanguka kwa Ayubu, watoto wake walipokufa angeanguka siku hiyo. Kama ni kuanguka kwa Ayubu, nyumba zake na mali yake ilipomalizika, angeiacha siku hiyo imani. Lakini akaelewa, hili ni jembe, hii ni moto, nachomoka tena. Hey, naregezewa tena baadaye after kushinda naregezewa. Ndiposa ana hakika na Mungu huyu anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Bwana asifiwe. Ndipo mema yatakapokujia. Inaendelea kusema hasika sana, yashike sana mafunzo yatokao kinywani mwake. Unayofundishwa yashike sana, unayofundishwa uyashikilie sana, na maneno ya kinywa chake Bwana uyaweke moyoni mwako. Bwana asifiwe. Ukisaa mjua sana Mungu, ukisaa kuwa na amani, mema yakisaa kujia, yashike sana mafunzo yatokayo kinywani mwake. Bwana asifiwe. Na neno lake uliweke moyoni mwako. Anaendelea kusema ulikuwa mbali sana naye, ukimrejelea Mwenyezi utajengwa. Bwana asifiwe. Umekuwa ukiomba lakini ulikuwa mbali naye, ukimchongelea atakujenga. Bwana asifiwe. Ukitafuta ushirika naye atakujenga. Ukitafuta kuwa na ushirika kila mara na yeye atakuunda tena. Bwana asifiwe. Atakujenga. Waliosema hautaenda mbali, utaenda mbali. Waliosema hautatoboa hapo, utatoboa. Waliosema hautafanikiwa, utafanikiwa kwa jina la Yesu, utafanikiwa. Ayubu anaendelea kuwafundisha wanadamu, anawaambia hazina zako siweke mchangani. Bwana asifiwe. Mfano, Sami ndugu yangu aende anunue gari ya milioni 2 saa hii, na mimi niende ninunue shamba la milioni 2 saa hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Halafu kesho Sami aseme nataka milioni zangu 2, Hawezi pata katika hiyo gari yake, imeshuka value. Alipoikanyanga tu 500,000 zilienda siku hiyo hiyo. Kwa hivyo kama anataka laki 1.5 milioni atapata. Mimi wa shamba nitaliuza 2.5 milioni, ile yake nitasukua mimi. Ndiposa Ayubu anasema hazina yako, shinda yako ni kuweka pesa kwa mattress na unangoja sisae. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo shinda yako tu. Akaunti kubwa sana ni M-Pesa. Hii haingii milioni basi. Umejipimia viwango vya chini. Enda imarika, enda Equity, hata kama ni 200 uko nayo, ufungue uweke. Uko kiwango cha mamilioni. Imani yako iko juu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ayubu anasema hazina yako uiweke katika udongo. Udongo katika roho ni ufalme wa Mungu. Udongo katika ulimwengu wa mwilini ndio huo nimekuambia masamba, lakini hapa tunaongea kiroho. Udongo ambao unaweza kukuzalia mara 100 na mara 60 ni udongo wa ufalme. Huu haupotezi. Ukiwekeza hapo utasomoka milionea. Ukiwekeza hapo utaendelea kunawiri. Ukiwekeza hapo utaendelea kung'aa. Hey. Ufalme wa Mungu haukopeshwi na ukopesi. Bwana asifiwe. Sijui kama umenisikia. Katika udongo huu wa ufalme haukopesi mtu na ukopeshwi kitu. Bwana asifiwe. Huu si kama kamari, weka 5 utoe 10. Hapana. Huu unajitosheleza. Wewe una uhitaji huu udongo uko hapa kwa sababu yako. Weka hazina zako katika mchanga na fedha ya Ofiri katika vijito vya mawe. Ukiashiria utapokea, ukipeana utapokea, ukitoa 100 utapokea zaidi ya 100, ukiwekeza 50 utavuna zaidi ya 50. Bwana asifiwe. Weke hazina yako katika mchanga, naye Bwana Mungu atakuwa ni hazina yako. Yaani umefungua akaunti kwa Mungu, una akaunti yako. Kikiumana utapiga magoti utoe pale ulipowekeza. Ukiona unataka kununua ploti, utanunua kwa jina na utaipata. Ukitaka kununua gari, utainunua kwa jina. Ndiposa nikakwambia ukimjua zaidi umepata vyote. Bwana asifiwe. Ayubu anasema ijapokuwa nilipoteza, lakini nilikuwa nimewekeza katika huu udongo. Kwa hivyo nitaregeshewa. Ijapokuwa nimeishiwa, nitaregeshewa tena. Ijapokuwa nimechoroteka, nitang'aa tena. Ai, tumshangilie Bwana kwa makofi. Ayubu anasema niliwekeza katika huu udongo, nilitoa sadaka katika huu udongo, fungu nilitoa katika huu udongo, nilisimama na ufalme huu katika huu udongo. Ninamjua zaidi, yeye si kama mwanadamu, hataniregeshea tena. Wanangu nitawapata tena, Ng'ombe zangu nitazipata tena, punda zangu na farasi zangu nitazipata tena. Bwana asifiwe. Weka hazina zako katika udongo na fedha zako katika vijito vya maji, naye Bwana atakuwa hazina yako. Yaani wewe utajiri wako ni Mungu. Yaani wewe vitu vyako ni Mungu. Yaani wewe amani yako ni Mungu. Uzima wako ni Mungu. Kulala na kuamka ni Mungu. Ukienda ukirudi ni Mungu. Yaani wewe vitu vyako ni Mungu. Bwana asifiwe. Fedha vyako ni yeye, na utajifurahisha katika Bwana. Shinda ya warokole ya wakati huu ni kupimia Mungu. Unaomba maombi na unapima. Bwana, mwaka huu naomba kabla ya tarehe 24 Disemba niwe nimeolewa. Yaani unamwekewa viwango vya chini Mungu. Hata alikuwa amekupangia makubwa yenyewe. Uona mshongeza mpaka 24 Disemba. Hata alikuwa anasema huyu mwezi ujao nampatia mtu, na mwezi wa 7 yafungwa. We wampeleka mpaka 24. Haleluya! Usimpimie Mungu, yeye ndiye mwenye uweza, yeye ndiye mwenye vyote. Wewe omba kama kwa baba yako, ukijua yeye anacho. Sasa wewe Ariana anakunja kwa babake na kona wasiwasi, sijui kama anacho au hana. Dandi, unaweza kuwa na shilingi moja kununua peremende. Si akona hakika baba yake hanakona vitu vyote. Akikwambia nataka switi, anajua huo mfuko haukosi. Omba kwa Mungu kama kwa baba yako. Mwambie Bwana, Bwana, sasa imegonga 28 aelekea 30. Na naomba mtu. Hilo la tosha, yeye ndiye atapanga. Atakuletea mrefu, atakuletea mfupi, atakuletea mwenye vitu hao mwenye hana. Yeye ndiye mwenye vyote. Wewe ni upokee kile kitakuja, tupokea, sema ni huyu ndio niliomba. Ona, nataka mweupe. Ukiona mweusi hata wageuka kabisa. Maana uliomba mweupe. Kumbe Mungu haangalii rangi, anaangalia moyo wa mtu. Anajua nikikupatia huyu ndugu mtaenda mbali. Ijapokuwa ni mweusi na wewe uliomba mweupe, lakini huyu anakufaa huyu. Wewe omba mweupe mkora wewe. Bora tu uombe aliyeokoka. Basi aliyenjawa na roho huyo tosa hiyo. Kama ni mweupe mweusi, Mungu ndiye aliumba hizo vyeupe, hizo vyeusi, vifupi, virefu. Si ni kazi ya mikono yake? Sasa wavitoa makosa. Kwa hivyo mweusi si Mungu aliumba? Basi mbona unamwambia Mungu akupatie mweupe? Tumshangilie Bwana. Angalii rangi wala umbile la nje, anaangalia moyo wa mtu. Akikutazama huo moyo wako wewe, anajua huyu nikimpatia mwenye mali anaacha wokovu na mletea mwenye hana, watafute pamoja huyu. Bwana asifiwe. Na wengine mumekawia kawia kwa sababu ya kuwekea Mungu viwango. Pandiliza maombi ndugu yangu, dada yangu. Mwambie Bwana, unanijua vyema, niletee atakaye nisaidia katika hii kazi yako hii. Basi uletewe yoyote aliye vipi, bora tu Ukimpata Mungu ni Mungu wa mipango, atakufungua macho ya rohoni na atakuonyesha ni yeye. Yaani wamfanya Mungu sasa aoni na anjui. Umeomba, umeletewa, wataka kuchagua. Bwana asifiwe. Ayubu anasema fedha vyako weka udongoni, dhabihu ya Ofiri katika vijito vya maji. Si mahali popote pa kuwekwa mbegu, mahali kwingine ni kukafu. Unasikia katika vijito vya maji, ijapokuwa vina mawe, lakini pana maji. Madhabahu zingine zimekaukiwa, waenda kusukua kukaukiwa wewe. Mbegu ya namba 7 wanjikukuta tayari watakakupeleka, waenda kusukua umasikini wewe. Wekeza katika udongo huu. Huu ni udongo unaotajiriza. Wekeza katika udongo huu. Udongo huu haujajichanganya. Usiende ukiekeza ekeza ovyo ovyo. Madhabahu zingine si za kweli. Sijui kama unanielewa. Wajua watu wanafikiri madhabahu ni jengo hili. Nikakwambia kuna madhabahu ya roho na madhabahu inayoonekana na macho. Huu ni mfano wa madhabahu iliyo Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapojiunganisha, unajiunganisha kiroho, ndiposa matokeo yanasaliwa kimwili. Tulipoungana na madhabahu hii, kama wataka kujua, angalia tulikuwa hali gani na sasa tuko hali gani. Tuliungana katika madhabahu ya roho, tukazaliwa katika madhabahu hii ya mwili, ndiposa unatuona tuko chonjo. Shangilia Bwana kwa makofi. Nasema tulizaliwa rohoni tulipounganishwa na Kristo na madhabahu hii, kisha tukazaliwa katika ulimwengu wa mwilini, na ndiposa leo hii mashamba tumenunua, maploti tunayo, manyumba tunayo, tumezaliwa upya katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Mti unajulikana kwa matunda yake, si ndio? Kama mti utoi matunda, utaunjua ni mchungu au ni mtamu. Basi madhabahu hii matunda yake ni mimi na wewe. Kama umpita njia, angalia utafaa au haitakufaa. Kama ilitajirisha mtu na ilitajirisha na mwingine, wewe fanya uchunguzi, iko sawa, iko sawa? Jibu ni wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiende ukijiunganisha unganisha na madhabahu usisosijua misingi yake. Bwana asifiwe. Utafungwa, utakaa miaka 40 haujaolewa. Kumbe ulijiunganisha na madhabahu za watu wenye ni mapasa na maserati, kwa sababu ya kwenda ukijiunganisha unganisha, kwa sababu ulitabiriwa. Naona kuna mtu anahitaji kuolewa mwaka huu, ni mimi. Haya, sadaka namba 7, sadaka namba 7, ni wewe tayari. Muulize, wewe umeoa? Mbona tuoni mke wako wangu yule pale? Mbona sioni mke wako tangu nijiunge na chachi hii? Mbona sioni mke wako? Je, umeoa? Kama hajaoa pia wewe hautaolewa. Bwana asifiwe. Umejiunganisha na yeye. Si mtu analithia watoto wake kile ako nazo. Kama umserati, watoto wako watarithi userati. Kama wewe ni mtakatifu, watoto wako watakuwa watakatifu.
Kama wewe unamwamini Mungu wa kweli, watoto wako watamuhubiri Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Weka fedha vyako katika vijito vya maji. Bwana asifiwe. Huyo ni Ayubu anayenena wakati huu, wakati yeye saa hii hana kitu na anahubiri injili hii. Wewe ukikapwa, hata hiyo Bwana asifiwe haitoki tayari. Umenuna kutoka asubuhi mpaka jioni. Ayubu hapa ni mgonjwa, watu wanamwangalia hivi, bado anapumua. Naona anapumua, lakini injili anayoihubiri ni injili iliyojaa mafuta. Hana kitu katika mfuko, lakini amejawa na mafuta ya utajiri. Anasema pokea utajiri, watu wanaenda kununua gari kesho na yeye hana. Bwana asifiwe. Ayubu anakutia moyo, anakuambia hali yako itapandilika, usife moyo, endelea kutafuta kumjua zaidi ili uwe na amani na mema ya kufuate, na hazina zako ukipata usiwe mchoyo, usiweke katika undongo. Na dhabihu ya Ofiri ukipata usiikule, iweke katika vijito vya maji. Naye Bwana atakuwa fedha zako, naye Mungu atakuwa hazina zako. Utaelekeza macho yako kumwelekeza yeye, utaomba naye atasikia. Hata wakikuanguza wewe utasema kuna kuinuka tena. Yeah. Ayubu amefika pale mahali sasa, amefika katika kile kinachomuumiza. Yeye anasema hata wakisukua ng'ombe zangu kuna kuinuka tena, hata akiua wanangu kuna kuregeshewa tena, hata wakiua uchumba wangu kuna kuinuka tena. Niko hapa nitangaze kuinuka tena. Uchumba uliovunjika ukainuke tena, biashara iliyoanguka ikainuke tena. Ulikuwa umekata tamaa, ninakutia moyo ndugu yangu, ukainuke tena. Shangilia Bwana. Yaani andui alisema nimemalizana naye, hakujua kuna mara ya pili. Adui alisema huyo ni Samua, hakujua kumbe tulifufuka pamoja na yeye. Adui alisema huyo atakufa masikini, hakujua kuna kuinuka tena. Hey, kuna kuinuka tena wapendwa. Ayubu alipokonywa kila kitu, mpaka afya akapokonywa. Kumbe kuna mara ya pili. Hey. Kumbe kuna kuinuka tena. Kumbe kuna kuitwa dadii tena. Kumbe kuna kuendesha magari tena. Kumbe utapiga mifuko yako pesa tena. Ulikuwa na nini wewe? Na unahuzunika kwa kuwa kimeenda. Niko hapa nikutangazie kuna kuinuka tena. Ulikuwa na nini ambao mpaka leo mwaka umemalizika bado unaumwa na moyo, roho yako inaumia ukikumbuka? Niko hapa nikutangazie, Bwana anasema kuna kuregeshewa tena. Bwana anasema unainuliwa tena. Bwana anasema unaregeshewa tena. Uregeshewe kinachokuumiza moyo, uregeshewe. Umevumilia, lakini ni kujikaza. Unasema jameni, Nilimkosea nini Mungu? Ni nini nilifanya makosa? Mbona nipitie mambo haya? Mbona wenzangu wakivifanya vinafanikiwa? Umeumia vya kutosha. Bwana amekutuma nikwambie kuna kuregezewa tena. Nasema kuna kutiwa moyo tena. Afya yako imedhoofika, Bwana anasema anakuregezea tena. Mume wako haeleweki kama zamani, Bwana anasema anakuregezea tena. Amani katika ndoa uregezewe. Amani katika biashara uregezewe. Regezewa kwa jina la Yesu. Ayubu anasema nimesekelewa vya kutosha. Ayubu anasema nimehuzunika vya kutosha. Ayubu anasema nimevunjwa moyo vya kutosha. Lakini anasema ijapokuwa wananiangusha, wimbo wangu ni kwamba kuna kuinuka tena. Wakiniambia Mungu wangu hawamwelewi, mimi nitawaambia kuna kuinuka tena. Wakiniambia ulikuwa na vitu lakini havikuwa vya kweli, nitawaambia kuna kuinuka tena. Wakaniambia wewe hautaenda mbali, nitawaimbia kuna kuinuka tena. Kuna kuinuka tena. Ndanda hakuwa wa kweli huyo aliyekufunja moyo, ndiposa Mungu akakutenganisha naye. Kuna kuinuka tena, kuna kupokea tena, kuna kusifuka tena kwa jina la Yesu. Ijapokuwa wanakuangusha, wewe utasema kuna kuinuka tena. Shinda yako ni kupokea wanachokuambia. Mambo mengine usiyaweke katika masikio yako. Wewe jua neno moja tu, ya kwamba ninamjua huyu Mungu zaidi. La pili, uelewe neno moja ya kwamba ijapokuwa wanang'ang'ana kuniangusha, wewe ambia moyo wako kuna kuinuka tena, kuna mara nyingine, kuna kubarikiwa tena, kuna kujenga tena, kuna kufanywa upya tena. Uliteresa ukaanguka wokovu, na hiyo imekuzuia muda mrefu, hata makanisani hauendi, maana ulianguka tu. Kuna mara ya pili, neema pando iko. Ndiposa Ayubu anasema ijapokuwa walikuanguza, imbia moyo wako kuna kuokoka tena. Pando Kristo yu hai, pando neema pando iko, hatunja nyakuliwa kwenda mbinguni. Kipenga pando akinja pigwa, tuko katika neema. Okoka tena na utajawa tena, maana Mungu ni wa neema. Bwana asifiwe. Kuna kuinuka tena, ijapokuwa walikuanguza, sema kuna kuinuka tena. Kisha Ayubu anasema nazo nadhiri zako utazitimiliza. Bwana asifiwe. Ndiposa pale mwanzo nikakwambia mjane anaweza akamtia mjane mwenzake moyo. Si nilisema hivyo? Mjane ana neema ya kutia mjane mwingine moyo, maana atamwambia dada yangu, haya yalinifanyikia nikavumilia na bado nina matumaini. Bwana asifiwe. Na Ayubu anasema nazo nadhiri zako utazitimiliza. Bwana asifiwe. Si ni nadhiri? Si kila mtu aliweka nadhiri. Bwana asifiwe. Kila mtu aliweka nadhiri, na hiyo nadhiri isikuwe mzigo kwako.
Bwana asifiwe. Ndiposa nikakwambia mjane anaweza tia mjane mwingine moyo. Mimi sijatimiza hii nadhiri, lakini nitatimiza. Bwana asifiwe. Najua pia kuna wengine hawajatimiza, na ninaamini Mungu atakuwezesha utatimiza. Naye Ayubu anasema utazitimiliza nadhiri zako, nawe utakushuhudia neno, nalo litathibitika kwako. Yaani hautang'ang'ana, utapanga na itapangika, utasema na itakuwa kwako. Bwana asifiwe. Ufunguo wa mwaka huu wa kupokea hoja za moyo wako ni kutimiza nadhiri yako. Bwana asifiwe. Nasema ufunguo wa mwaka huu ni kutimiza nadhiri zako. Umepanga mambo mengi na yanja kuwa ya raundi hii. Ukitimiza nadhiri zako utakusudia neno nalo litathibitika. Utapanga kuuza navyo vitanunuliwa. Utapanga kununua nawe utanunua. Utasema nitajenga nayo itajengeka. Shangilia Bwana. Utasitimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno. Yaani hata unjemwambia mke wako peke yako, mwaka huu nitanunua gari, utaiona ndio hii. Hata unjaambia yoyote, mwaka huu nahamia kwangu, utajipata ndani. Utakusudia neno nalo litathibitika. Shinda ni kuthibitika. Unaomba maombi makubwa, lakini shinda ni kuthibitika. Vinazaliwa ulimwengu wa roho, lakini ushinda ni kuzaliwa ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe. Shinda tulio nayo ni vitu vyetu vya rohoni kuzaliwa katika mwili. Hiyo ndiyo shinda tu. Yaani ulimwengu wa roho una nyumba yako, lakini haijathibitika. Bado ukijisikiza huko rohoni uko sawa, umejaa. Haya, we ndio utafunga ibada, watetemeka vyenyewe. Si ni wewe ule ulikuwa unajisikia umejaa. Haleluya! Wengine ulimwengu wa rohoni vile tulivyo sivyo ambavyo tulivyo ulimwengu wa rohoni wa mwilini. Yaani ni watu wawili tofauti. Ukimuona ulimwengu wa roho, haya mwangalie mwilini. Ndipo nikakwambia kukua kuna mambo. Ulimwengu wa roho yuko sawa. Haya, turudi mwilini sasa. Ni yule si yule? Hebu tumwangalie vizuri. Ni yeye, ni yeye. Lakini ulimwengu wa rohoni, ni mtu mwingine tofauti. Sasa ili tufanane na huyo mtu wa rohoni, ni tusitimilize nadhiri zetu ili mambo hayo yathibitike mwilini. Bwana asifiwe. Yaani wewe unapanga ukipangua mwisho wa mwaka. Yaani wewe unapanga tu, mwaka huu nimeupanga. Sasa hii tuko mwezi wa ngapi? Tuelekea wa sita. Una misita ingine itimie hao, upangue upange tena. Na neema iko tu, neema iko. Mungu akopi na akopeswi. Alivyo navyo ni vyako. Sasa kutokutii kwako, ndiposa unapanga ukipangua, ndiposa unaenda ukisema wale wana manjini, wana manjini. Mbona wako wanayo kitambo mpaka sasa wamefikisha miaka 45, 50, wanaelekea retire. Sasa ndio wanaona manjini anafanya. Wamegundua siri.
Ya vitu vya Mungu, siri ya kuzipokea ni kumjua zaidi. Wewe watafuta kunjua warembo. Nilikuwa na Mkisii tukaachana, nikawa na Mjaluo tukaachana. Sasa natafuta wa mlima. Watafuta wa mlima wewe? Tafuta kumjua Mungu zaidi, utapata mmoja na atakuwa COMESA kwako. Simama kwa miguu yako tumkaribishe baba yetu aendelee kutoka hapo. Haleluya! Tumshangilie Bwana kwa makofi. Amen.
Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Udongo ukauliza chungu, mbona mwenzangu unapendeza?